Tuko pamoja na hawa wote ambao wako hapa na tutakwenda kupiga story na watu wachache tuweze kusikia ni kitu gani ambacho wao wameweza kufanya na kitu gani ambacho kimewagusa katika maisha yao. Nafikiri kwamba ndo tunatoka sasa hivi tunaelekea malaloni au makaburini, sehemu ya nyumba zetu ambazo tunaitwa nyumba za kudumu kama wanavyozungumza. Mbele yangu nina mzee hapa, nitazungumza naye. Baba samani, shikamoo kwanza kwa heshima yako.
Marahaba.
Naomba ushike mic ya Manye Media. Ndiyo mzee, umejisikiaje kutokana na hili tukio ambalo limetukuta sisi Wabondo hapa Marekani?
Ndiyo. Oh, mimi nina masikitiko.
Ndio.
Moja kwanza ni kuwapoteza makufunzi kwanza.
Ndio. Ndio.
Pili, tunawapoteza wasomi.
Ndio.
Tatu, baba za watoto wetu ambao bado wanatulea.
Ndio.
Maana sisi tunakwenda tunazeeka na tunawaacha hao hao.
Ndio. Ndio.
Sasa kupotelewa na hao ni kama vile tumeanza sasa katika mguu wa kuume. Naona?
Sawa sawa.
Sasa kwa hilo ningeomba tu wapendwa wa Bondo ambao wako katika maeneo haya wajaribu kuangalia kwa makini.
Ndio. Ndio.
Kwa makini sana ili tuwafunze watoto wetu kile ambacho sisi tumeachiwa.
Asante. Asante kwa machache mzee, nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Kile ambacho sisi tumeachiwa. Asante sana.
Kama ulivyomsikia mzee anavyosema kwamba hii ni elimu tosha kwa watu ambao wamebaki, na kiukweli ni history ambayo kila mtu imemgusa katika namna yake, na aliyeondoka alikuwa ni mtu muhimu sana kama watu wanavyozungumza, na si kwamba ni uongo, ni kweli kabisa na ni pengo kabisa kwa watu weusi ama Wabondo ama Wabembe wanaopatikana Marekani nzima, kwa sababu aliyeondoka alikuwa ni mtu mmoja fantastic sana kwa lugha ya Kiswahili, alikuwa ni mtu mmoja amazing kwa lugha ya Kiingereza pia. Yaani ni mtu ambaye alikuwa na connection na watu wengine kwa kuweza kuwasaidia kutoka kwenye namna moja ama nyingine. Langu jina naitwa Kevin Diploma, sijachoka bado, nitakwenda kukutana na watu kwa sababu huyu ni mtu wa watu ambaye ametutoka, na tutazungumza. Hebu tupate ripoti kutoka kwa vijana wa Kentucky hapa ambao wao ndo wenyeji wa hapa, wanaweza katuambia wamejisikiaje kwa ajili ya hili.
Na huyo hapa.
Habari yako bwana?
Mzuri.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Amani.
Amani. Amani, umejisikiaje kutokana na hili tukio ambalo limewapa sasa nyinyi vijana wa hapa Bowling Green, Kentucky?
Kusema kweli tulikuwa tutegemee tukio kama hili kutokea.
Okay.
Na linaumiza sana kabisa kusema kweli.
Okay.
Yaani tunaumia hata kama hatutoe machozi lakini tunaumia kwa ndani, tunaumia sana.
Mnaumia ki superstar ama mnaumia kiukweli ukweli?
Kiukweli kweli hakuna cha superstar kwenye msiba hapa.
Ah, okay. Asante kwa time yako Mr.
Kiukweli kweli kabisa.
Amani. Unaitwa Amani tu ama kuna jina lingine?
Sasa hamna shida. Amani Baganda.
Amani Baganda. Asante, asante.
Haya bwana.
Siku zote urefu wa kamba ndo ufupi wa mbuzi kama wanavyosema Waswahili, na tunakwenda ndani humo kwenda kuchukua mwili na kuleta kwenye gari yetu hii hapa kwa ajili ya kupeleka malaloni, kwa ajili ya kupeleka kaburini. Hivyo basi na sisi kama mashushushu wa Manye Media tutaendelea tu kuwapa habari kamili na nini kinachoendelea. Niko na Debs kama director na ndo anafanya sauti yangu mi Kevin inasikika vizuri kabisa na inaeleweka kama unavyoona. Mwili wa marehemu ndo huo unaletwa na tayari tunauweka ndani ya gari kwa ajili ya kuwekea zetu makaburini kwa ajili ya kwenda kuustiri. Hivyo basi endelea kuwa pamoja nasi na utaenda kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kuanzia hapa mpaka huko tutakapofikia kwenye nyumba yake ya mwisho ambayo ni nyumba yake ya kudumu. Na wewe pia jiandae, ila ujiandae kwa matendo mazuri, usije ukajiandaa kwa matendo mabaya afu mwisho wa siku ikifikia siku yako ya mwisho kama hii hapa tukakukimbia, kwa sababu binadamu tuna ubinadamu tukiwa wazima, afu tukishakufa tunakuwa tuna vitu vingine ambavyo sio vya maana. Hivyo basi kama unavyoona tayari tumeuingiza mwili kwenye gari na tunaelekea sasa makaburini kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zimepangwa kwa protocol ambazo zimeandaliwa. Kiukweli kama ulivyoliona sanduku lenyewe lilivyo ni expensive sana, na ndio maana nikakwambia Marekani tunakufa, lakini tunakufa pia na maumivu, tunakufa na mengi, tunakufa mifuko ikiwa imechachuka na tayari tunakufa mioyo yetu ikiwa na huzuni kutokana na wapendwa wetu ambao wanatutoka. Kila kinachoendelea hapa ni pesa ndio imetumika. Kwa hiyo ni mfumo mzima wa kujiweka wewe ambaye bado uko hai kwamba unapokufa uache fedha ili baadaye Sisi tutakaobaki tuweze kukutengenezea mazingira mazuri kama ya mzee wetu tulivyomtengenezea. Usile sana, kula kidogo naweka, kwa sababu pia hata kufa kwako pia kutatukosi, kwa sababu kila kitu kinachoendelea Marekani kinahitaji pesa. Ni hayo machache kutoka kwa Kevin Diploma na kutoka kwa Manye Media, utaendelea kuona mengi. Asante Depsi, niseme nipumzike kidogo alafu tutakutana makaburini. Endelea kukaa hapo, usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare. Andika comment yoyote kama una chochote unahitaji kutoka kwetu. Sisi tutakuja, tutafanya interview na wewe ama exclusive kama hizi hapa, ama matukio kama haya unayoyaona ya misiba, harusi na mambo mengine yanaendelea. Asante.